Hapa ni eneo la Mavuno, kaunti ya Lamu, takriban kilomita 40 hivi kabla ya kufika kwenye kisiwa cha Lamu. Kwenye ziara yetu hapa tunapatana na Paul Kamau almaarufu msanii kama anavyotambulikana na wengi hapa, akiwa kwenye shughuli zake za kawaida.
Malindi. Watu wangapi? Wawili? Wawili wangapi?
Kupitia vyuma vikuukuu na matairi ya pikipiki, msanii ameweza kutengeneza kijigari hiki kidogo anachotumia kwenye shughuli zake za kila siku. Katika mahojiano yetu na yeye, msanii anatueleza kwamba ukosefu wa maji mwaka 2009 ndio chanzo cha yeye kuja na wazo kama hili.
Tulikuwa na shida sana hapa Pangani. Wakati huo kulikuwa na kiangazi 09 hapo. Kukawa mitungi maji tunachota na baiskeli. Baiskeli ile ilikuwa inabeba mitungi mingi sana, ni mitungi 6, mitungi 5. Sasa mimi nikaona ile gari, ile baiskeli yangu nikaikata, nikaikatakata, alafu nikafanya kama miguu mitatu. Nikaanza kuwa napeleka na pedal nikiwa nimekalia na nibeba mitungi 8. Sasa nikawa niko mbele. Sasa hapo ndio akili yangu ikakuja, naweza tengeneza kitu zaidi ya hiyo na hiyo inanibeba bila kuchoka.
Aidha, msanii anasema kuwa ana maono ya kutengeneza chombo bora zaidi ya hiki iwapo anaweza kupata ufadhili, kwani changamoto kubwa anayopitia ni ukosefu wa fedha za kununua vyuma vinavyohitajika.
Changamoto iko ni ya kwamba pesa ni shida kupatikana, na zile kazi tunafanya zinakuwa hazina pesa nyingi, kwa sababu kama ni kitanda unatengeneza unakuta unauzia mtu pesa kidogo, kwa sababu pesa hakuna. Mvua nayo ilikuwa kuna kiangazi, na sisi tunakulaga hii shamba, mambo ya shamba hivi, na ng'ombe nazo zilikufa kufa sana, kuna mnakumbuka wakati huo. Sasa pesa ni ziko shida, lakini hivi Mungu amejalia kumenyesha. Kwa hivyo tungependa serikali at least ituangalie, ituletee pesa mashinani ndio tupate nguvu ya kununua vitu kama chuma na vitu zingine, na pia tuongeze kitu kama mashini, kwa sababu mashini zingine hatuna.
Mkewe kwa upande mwingine ana kila sababu ya kushukuru, kwani kijigari hiki kimekuwa cha manufaa kwao chungu mzima.
Mwanangu wakati alianza kutengeneza hizi magari watu walikuwa wanamchekelea sana. Kwanza hii gari ikipita watu wanapiga nduru, wengine wanaichekelea sana, lakini mimi kwa upande wangu nimeona inanisaidia, sababu nilikuwa nabeba maji mgongo, saa hii sibebi mgongo. Nilikuwa nikitaka kwenda mahali mpaka nilipe pikipiki, saa hii silipi pikipiki. Sasa nashukuru huu mradi, naona unanisaidia kwa njia moja ama nyingine. Tena nimeona hata watoto wa saa hii wameanza kutamani kufundishwa kuendesha na kutengeneza hiyo ngari. Sasa huu mradi naona kama Mungu anasaidia iendelee hivyo na tupate wafadhili ambao wanaweza kutufadhili. Tunaweza fundisha watoto wengi na watoto wengi wanaweza faidika, sababu watoto wengi wanaharibika sababu ya kukosa jambo la kufanya.
Wakaaji wa hapa pia wana furaha kutokana na ubunifu huu, na sasa wanachoomba ni iwapo serikali ya Lamu inaweza kukuza kipawa hiki.
Niko na imani nitakuja kutengeneza gari mzuri, na si moja, itakuwa ni nyingi kwa maombi yangu, kwa sababu Mungu anatuambia tuamini na Mungu atatujalia na tutafaulu. Yes.
Tena mjua cha hapa kuna kibao yake inaitwa Banana Hotel. Anapikanga nyama, sima, chakula chote chiko hapo na anauza kwa bei nzuri. Nimefurahishwa kabisa na yeye, sababu ni msanii wa kila kitu, anaunda gari yake mwenyewe, anaitengeneza kwa mikono yake mwenyewe.
Ni kwa sababu amefanya mambo mengi, kwa sababu ametengeneza hii gari na mikono yake. Tunaomba serikali kama ingetusaidia at least apate kama ni mabati na chuma za kutengeneza gari ambayo ni gari mzuri. Ni kwa sababu saa hizi zenye anatumia ni kama tu scrap, lakini ameweza kulingana na uwezo wake, ameweza kuunganisha hizo scrap zote na kutengeneza gari ambayo inatusaidia hapa Mavuno.
Wengi wanamuita msanii, lakini yeye ni msanii wa uvumbuzi. Hadithi yake imedhihirisha wazi kuwa kila mtu ni msanii kivyake. Nikiripotia runinga ya Royal TV, naitwa Simon Wamae.